Tumeamua kutafuta kocha mkuu baada ya kocha wetu mkuu kuwa na majukumu ya kitaifa kwa ajili ya maandalizi ya michuano ijayo ya Under 17. Kwa hiyo programu inayofuata kwa sasa hataweza kushiriki pamoja na timu, na TFF amempa majukumu ya kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kutafuta vipaji. Kwa hiyo tumefikia makubaliano kwamba tutafute kocha mkuu mwingine. Kwa mimi kama kiongozi wa Singida United na mkurugenzi, nawatambulisha kwenu kocha wetu anaitwa Dragan Popadic, mmoja kati ya makocha ambao nadhani wanaongoza kwa kuwa na CV kubwa hapa nchini, ukimwondolea labda Hans, yeye ndio, lakini kwa muda mrefu ndio ana CV kubwa. Amekuwepo na klabu ya Simba kwa muda mrefu na ndo aliyepa mafanikio makubwa, na Simba hajakuwa na kocha mzungu aliyepa mafanikio makubwa kama huyo. Ni record, hata mkigoogle, hata mkitafuta popote pale. Lakini pia tumetafuta kocha wake msaidizi ambaye ni Mr. Dusan Moskovic ambaye na atamsaidia kocha wetu Popadic. Naye pia mnamkumbuka miaka 4 iliyopita alikuwa ni kocha pale Simba. Alikuwa kocha kwenye viungo, alikuwa anasaidia kocha msaidizi wake, alikuwa ni kocha msaidizi lakini pia alikuwa amebase kwenye mambo ya fitness ya timu. Kwa hiyo Singida United imeamua kutafuta makocha hao kwa maana ya kuimarisha benchi la ufundi. Mkumbuke kwamba timu tumeshaanza mzunguko wa pili wa ligi, lakini kitu kingine ni kwamba tunaingia kwenye michuano ya SportPesa, michuano ambayo ni mikubwa. Kwa hiyo tunatamani kuipa hadhi michuano hiyo kwa kuwa na benchi la ufundi lililokamilika, kwa sababu hata sisi tuna malengo na SportPesa. Kumbuka kwamba Singida United ndio timu pekee in the record ya SportPesa ambayo tumefika nusu finali mara mbili mfululizo. Sasa tunatamani mwaka huu tufike nusu finali, tufike hadi finali na hata tubebe kombe tucheze na Everton. Kwa hiyo tumeamua kuimarisha benchi letu la ufundi na wale ambao tulikuwa nao kwa maana ya makocha, kocha msaidizi alikuwepo Suleiman Masud Mahmud, yeye atakuwa wa TD kwa maana ataendelea na mipango mingine ya coordination ya team, lakini hatakuwepo kwa maana ya coaching. Lakini kocha wetu Msajigwa pia tumempeleka under 20. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa makocha wa benchi la ufundi kuanzia mechi inayofuata, ambao mtegemee kuona hawa ndio watakao kuwepo kwamba ni makocha sasa wa Singida United. Kwa hiyo hii ni program tu ya club ya ku make Singida United great again. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha kikosi. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye hadhi, tuna wachezaji washindani, na hata nyinyi mmefuatilia mpira Singida anacheza vizuri licha kwamba tupate matokeo sana, na hata nafasi tuliyopo leo nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi, licha kwamba tuna vipolo vya mechi, lakini tunatamani kuona Singida United ya mwaka jana na hata Singida United imara kuliko mwaka jana inarudi. Kwa hiyo tumeamua kuleta benchi la ufundi ambalo kimsingi tunatambua kwamba mtu hata kama umri unaweza kuwa umesogea, lakini ujuzi unabaki pale pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hawa ni makocha ambao wataisaidia klabu yetu. Yeah.
Kwa hiyo ni rasmi Morocco hamnaye tena kwa sababu ilikuwa hesabu.
Tumefocus kwa maana miezi 6 kwenda kumaliza ligi, na baada hapo tutaingia kandarasi ya muda mwingine mrefu. Na sisi kwa hiyo tunatamani kuona kwamba baada ya miezi 6 kuna kitu kingine wanakifanya kwenye klabu.
Pamoja na majukumu ya kufundisha timu, pengine mtawatumia kama wawe ma instructor kwa ajili ya kufundisha makocha kwa ajili ya faida ya Singida huku chini kwenye under age.
Sisi hatujalenga huko. Sasa hizi tumelenga kwa ajili ya kuimarisha Singida United yenyewe kwa maana senior team. Kwa hiyo hayo mengine klabu ikiona ataipendeza tutayafanya, lakini kwa sasa tumelenga kuimarisha kikosi chetu.
Look, Tanzania is like first lovely. First time I come here in Africa, and also in that time, 20 years before, first time I leave my country like coach, not like player. Like player I play before in Turkey, Holland, Belgium, and then like coach. And now I think God give us this chance. I don't know very well. His president, I don't know full his name.
Yes, Mwigulu Nchemba.
He call us and tell us, tell me first, we have some problem. I know you from Simba, want to try and help us. I tell him, no any problem. Tanzania is my second country. Before Yugoslavia, now Serbia is first, Tanzania second. That is true, believe me. Look, I am very excited. Look, that is true. And I call Dusan, his power, fitness coach, power and fitness coach. We use it together. We work together, Oman, Libya, and some other countries.
Now he used be alone, no alone, without me, in Malaysia, before, Indonesia, Malaysia, now again Indonesia, China, and he come maybe 10 days before he come from finish his contract in Indonesia. And I ask him, please, your children is already now, they are won't come with me, and we are here now.
Coach, Singida.